Si bwana, so kinyonge hii movie bwana inaanza mitaa hii hapa. Inaanza na kumwonyesha bidada alikuwa anahudumia pale, lakini akabeba nyama. Yule mhudumu mshikaji akamtazama, lakini akasema mdada akasema kwa ajili tu ya dina basi. Bidada akarudi nyumbani akapiga diko. Bidada akamka asubuhi sana na kuanza kupiga mazoezi. Ye kazi zake nyingi huo muhudumu, anapiga michongo ya kuhudumia, lakini ndoto yake kubwa ni kuja kuwa boxing mmoja hatari sana. Sasa leo hii hapa ameenda kati ya moja ya jimu moja hivi ambayo watu wengi sana wanafanya pale mazoezi nini na nini, lakini huyu mzee ndo mwenye hii jimu alimfuata huyu bidada na kumwambia kwamba vipi, mbona unaonekana unafanya mazoezi peke yako? Lakini bidada akamwambia bwana, mimi napenda sana kufanya mazoezi, saizi na umri wa miaka 31, lakini kwamba ndoto yangu kubwa bado ni kuwa boxing mkubwa sana, lakini mbona punching zako bado ndogo sana? Basi akamsarau pale, akaamua kuondoka zake. Huyu mzee bwana, historia yake ni ndefu sana. Alishawahi kuwa moja ya kati mpiganaji mkubwa sana, na alipata mwanafunzi ambayo ni mweusi, alipigana naye pale nini, alitoka chini mpaka juu, yani unajua ile unapambana na mtu huku na huku kwenye harakati zote mpaka anakuja kuwa boxing mkubwa sana. Lakini at the end of the day huyu boxing alikuja alimkacha huyu mwalimu, akamwambia bwana, mimi nahitaji kwenda kutafuta kocha mwingine bwana, siwezi kuendelea tena na wewe. Kwa hiyo ni moja kati ya mpiganaji mmoja mkubwa sana aliyomfundisha na amekuja at the end of the day amemkacha hivyo. Kwa hiyo ndoto yake mara nyingi huwaga hivyo. Basi leo hii hapa kipindi ametulia ndani, anashangaa kuna mtu nje anafanya mazoezi. Huyu ni nani mpaka usiku huu mkali? Alivyotoka nje akakutana na huyu bidada. Huyu bidada bwana akamwambia bwana, mbona unafanya mazoezi mpaka saa hizi usiku? Akasema ah, sina chingine chochote cha kufanya. Kama nilivyokuambia ndoto yangu kubwa mimi kuwa boxing kubwa. Kwa hiyo sina chaguo lingine lolote. Na leo hii hapa ni birthday yangu na sina popote pa kwenda zaidi ya kupiga boxing kama hivi. Kwa hiyo sina option nyingine. Lakini bwana, baada ya kumkuta yule bidada anaongea kwa hisia sana na anapenda hiki kitu, akaamua kufanya naye kazi. Kwa hiyo kesho yake asubuhi sana kulivyokucha, wakaanza kupiga tizi wote kwa pamoja, pole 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 pole, kwanza kutafuta stress kwanza za miguu. Hata akiwa anafanya kazi unaona kabisa anazidi kupiga tizi na kukimbia kila siku kufanya mazoezi ya kutafuta pumzi. Na leo hii hapa ameanza mazoezi ya kufanya punching na ni mara yake ya kwanza kabisa. Unajua mtu unaweza ukawa ni ndoto yako moja kubwa, lakini hujawahi kufanya hata siku moja. Ndio huyu hapa bidada kilichomtokea. Basi akawa anatafuta masponsa huku na huku ili aanze pambano lake la kwanza baada ya muda mrefu sana kufanya mazoezi ndani kama miezi 6 hivi. Basi pambano lake la kwanza anakutana na mtu pale, basi akapigana huku na huku lingoni kuna huku, mwalimu akizidi kumpa stress akapia pambana pambana huku na huku, alifumua mtu wake wa kwanza. Kwa hiyo pambano lake la kwanza bwana bidada aliingia ulingoni na akamfumua mtu kwa TKO. Basi akazidi kupata nguvu nyingi zaidi, kuwa na imani kwamba anaweza anaweza anaweza. Basi mwalimu wake pale akazidi kumpa moyo, akamwambia bwana, ipo siku tutapambana vizuri. Basi leo hii hapa amekuja kuingia na mtu mwingine kabisa katika ulingo na wanazidi kupambana pale vizuri na alimshusha. Kwa hiyo kila siku alikuwa anashusha watu tu, ni mwendo wa kugonga viganja, yaani haachi mtu hata kidogo. Basi na leo hii hapa alikutana na mpambanaji mmoja mpaka mwalimu wake akamwambia bwana, kama umemshindwa give up tu, lakini yeye akagoma kabisa, bwana, siwezi ku give up mwalimu, nahitaji kupambana, nahitaji huyu na uwezo wa kumshinda. Akamwambia basi sawa, akamnyosha pua pale na moja kwa moja alimkanda yule mpinzani wake na alifurahi sana. Basi leo hii hapa bwana, mwalimu wake alimnunulia koti na kumpa jina lake katika hilo koti. Akamwambia bwana, kwa jinsi ulivyoshinda nimeamua kukununulia hii zawadi, kwa hiyo utakuwa unaingia kwa jina hili hapa. Basi bidada tayari ameshatengeneza umaarufu mkubwa sana hapa mjini, na moja kwa moja ni mtu mmoja mbabe sana, anawapiga vibaya mno. Yaani akikutana na wewe, wewe omba tu usife, maana zaidi ya hapo atakumaliza kabisa. Basi alikuwa mwendo wa kutembeza kipondo, mwendo wa kutembeza kipondo kila siku, na mwalimu akagundua kwamba basi bahati yangu hii hapa, huyu ndio mwanafunzi pekee niliyobaki naye na hawezi akani. Basi leo hii hapa kuna huyu mmoja kati ya bidada mpiganaji mmoja mkubwa sana, ni maarufu sana hapa duniani. Basi akaambia bwana, huyu mtu ni sio wa kawaida, kwa hiyo jitahidi uwe makini upambane naye. Basi bidada akawa anaonyesha uwezo wake pale mbele ya mwalimu wake, huku akiwa anaenda kujiandaa kwenda kupambana na huyo mtu. Basi aliingia pale ulingoni, kelele, shangwe kama zote, ngumi zikaanzia pale huku na huku, vitu vikapigana, wakapigana, wakapigana. Hii ni moja kati ya pambano kubwa sana ambalo basi yule bidada alimuotia moja hivi mshikaji bidada chini, hasa akawa ananyanyuka akamwambia sasa ukipindi unahangaika sasa, akamwambia unabidi umuotie, yani kuwa makini sana. Wewe na yeye alimpatia, yani anamlegeza miguu huku na huku, lakini wapi mwalimu yule alivyoachia wala ghafla bidada alikushaika nini akampiga.
Ngumi moja. Hasa bidada akashindwa kabisa kujizuia, na moja kwa moja alikuwa anaenda kudondokea kiti, lakini mwalimu alijaribu kukisogeza, lakini wapi, bidada alidondokea kiti katika kichwa chake na moja kwa moja alienda chini na kuenda kulazwa hospitali muda mrefu sana. Na mwalimu akaona kabisa, yani mimi sina bahati ya kuwa na mwanafunzi, kwa hiyo sijui kama utaweza ukaamka tena. Lakini bidada akamwambia kwamba na imani ipo siku nitaamka. Basi bidada kumbe alikuwa na wazazi na masponsa wengi sana walijitokeza pale, wanahitaji kumsaidia hivi na hivi. Basi akasema bwana asaini tu contract na sisi ili mradi tumsainie. Lakini bidada ameparalyze, hawezi kufanya chochote zaidi ya kuongea. Akafanya saini, saini hata kwa mdomo, tutakuwekea peni mdomoni, we saini tu. Lakini bidada alishindwa kabisa kusaini mkataba huo hapo. Basi watu waliamua kudisappear zao. Mwalimu aliona kabisa ni ana chaguo. Baada ya siku zinavyozidi kwenda, bidada anazidi kuharibika mguuni, na mwalimu akaona kwamba unajua unazidi kuteseka muda mrefu sana, kwa hiyo naona hamna chaguo, kama vipi tu nikumalizie tu maisha uyapoteze, wewe unaonaje? Lakini bidada akamwambia bwana, mimi napambana na maisha, yanaweza nikapona. Lakini bidada siku baada ya siku anazidi kubadilika hali, na mwalimu anazidi kulia na machozi vibaya mno, anajiona yeye ni mtu ambaye hana bahati hata kidogo. Basi leo hii hapa usiku, kipindi nesi wa mwisho anatoka, yeye akaamua kwenda kuingia, anataka kwenda kumchomolea pumzi ya mwisho kabisa huyu bidada. Kwa hiyo alivyokuwa anazungumza naye pale, huyu bidada anaongea kwa uchungu, analia vibaya mno, mwamba akaamua kumchomolea pumzi. Basi akambusu pale mara mwisho. Bidada akawa anatoa machozi na kumwangalia mwalimu wake kipindi anaondoka. Basi kila kitu kilistopu, lakini miungu walibless. Bidada aliamka, alipambana na kifo na kushtuka. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kupata movie zetu kali hapa hapa GBB.